Sasa Mwenyezi Mungu asema injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sasa alokuja shekhe bwana ndo ananiambia, sijui ustadhi, sijui khatibu, sijui imamu, sijui dedi, baba, mama. Mwenyezi Mungu ameielezea vizuri, akija fasiq binabai, yoyote ambaye kwamba ilikuwaje mpaka akaijua hii habari huitwa fasik. Fasik maana yake hapa ilipokusudiwa yeye na habari hii haimuhusu. Lakini mtu amekuja kwambia bwana, mimi nimevuta bangi, sawa, una haja. Lakini mtu amekuja bwana fulani, wajua fulani amevuta bangi, ilikuwaje wewe ukajua fulani amevuta bangi? Sasa huyu ni fasik, ndio yatakiwa binabai. Hata shekhe, bwana fulani, wajua uko na mke wa fulani, umejuaje wewe? Hata kama ni wali min auliya illa, lazima fatabayanu, taka uhakika na ushuhuda na dalili. Kwa sababu gani? Antusibu qauman bijahala, mwaweza kufanya mambo ya kijinga na ajabu. Subhanallah, subhanallah. Ibilisi ana nguvu. Mtu yoyote akikuletea habari mbaya sema ah, miskini, kumbe yule jamani vile. Lakini akikuletea habari nzuri utamuuliza, sema wallahi. Yaani mtu akaja akakwambia, bosi, mamuyole swala shimasi ule muota mtume kila siku, sema wallahi, hata siamini mimi. Umeona, wataka ushuhuda. Lakini akikwambia wamjua fulani ule ula riba, ah, ndio muona hubadilisha gari kila siku, ah, subhanallah. Kwenye wewe Mungu amekwambia kwenye baya fatabayanu, hutaki bayana, umeshakuwa umetukua ibilisi moja kwa moja. Kwenye zuri ndio wataka ushahidi tena, naamini, sema wallahi, kweli hivi umeona mtume kila siku yule, hata udhani, hata usemi, hata haikubaliki, hata hakuwekelea. Kwani aliwekelea ni manake kumuona mtume kwenye usingizi kila siku hata tongo uona.